Mbona hamna folio number? Sasa haya mawasiliano yamefanyikaje?
Zipo.
Zipo wapi? Iko mbili tu hapa, C12. Tia. Alafu hizi zingine, hii ndio hiyo hiyo moja.
Hii ni folio moja na hii, alafu kuna folio ya 3 hapa.
Iko wapi? Wapi imeandikwa namba 3?
Hii ni namba 4. Reference number 4.
Ah, hii reference ya barua bwana wewe, mimi nauliza folio number. Na hii nilipokea tarehe 15. Hizo tulipokea tarehe 13 mwezi wa 11, lakini kuna mawasiliano yamefanyika tarehe 16 mwezi wa 12, lakini haya ya tarehe 16 hapa yako wapi? Kwenye file.
Unaona nina 4 hii hapa inamrefer folio 4 ambayo ndo hii kwamba kadiria kodi.
Hii sio folio 4 bwana, hii this is 2. Hii ilitakiwa kuwa 3. 4 iko wapi?
Samahani mkuu. Yaani kwenye hizi tunavyoziandika hizi kumbukumbu namba, ile namba slash ya mwisho ndio inakuwa ndio folio namba ya hiyo folio.
Sawa. Sasa ulivyoelekeza 16.
Sasa kwa mfano nilivyoelekeza folio 4 ambayo ndio hii hapa, nielekeza huyu akadirie kodi. Nilimwelekeza huyu afisa hapa akadirie kodi. Ndio alipokadiria ndio hizo hapa anakadiria.
Acha uuni bwana. Hapa haurifai reference number ya barua. Never. Unarifaa folio number ambayo inakuwa iko hapa, au kama kuna comment umepewa unarifaa. Mbona hapo umeweka folio 2 na folio 2 ni hii hapa? Kwa nini hukuweka namba za hii? Mbona umeweka folio 2 na ni hii hapa? Hapo umecommunicate tarehe 16 mwezi wa 12 2015. Nyaraka iliyoko mwisho ni ya tarehe 13 mwezi wa 11 2015. Sasa hii ilihusu hii. Inayo yenye mahusiano na hii iko wapi?
Lakini hii ndio maana hata hapa chini utakuta kuna hii maelekezo haya yapo pia na hapa. Tafadhali kadiria kodi ya kiwanja hiki na kodi ya kiwanja hiki.
Yako wapi? Alipelekewa nani?
Alipelekewa na nani Msameni.
Ehe, Sam Samini alijibu wapi?
Akakadiria hapa akasema kodi ya kiwanja hiki ni hii, malipo yao na nini, akakadiria.
Ehe, alipokadiria iko wapi? Imelipwa iko wapi?
Sasa hajayalipa, tuka assess yote haya.
Lini?
Ndio hao ambao tumewa baada ya kuyakadiria iko hapo, tutakuwa alipe jumla ni kiasi gani.
Ehe, alafu mhusika amepewa?
Taarifa tumewapelekea kwa njia ya ujumbe wa simu na nini.
Ehe, mliopeleka iko wapi?
Yaani tulichokuwa nafanya niliziorodhesha kwenye kila kata zile wale watu ambao wameomba hati na namba za viwanja vyao na gharama zitakazo kulipa, then tukaandaa ile list tukapeleka kata. Kuna list ambayo tulienda tukapeleka kwenye kata.
Barua iliyokuwa inaonyesha amepeleka kwenye kata, hiyo orodha iko wapi?
Kulikuwa ni list tu ya pamoja ya wale walioomba hati ambao tulipeleka.
Inaendaje? Yaani hoja yangu ya msingi ni mawasiliano ya kiserikali.
Sawa.
Kwa sababu kama ni orodha ungekuwa umeiweka hapa, au kama ile barua iliyokwenda kwenye kata ikionyesha na orodha ile iliyokwenda, sawa? Inaweza ikawa iko barua yenyewe na orodha imekaa sehemu, au iko barua yenyewe inayoonyesha, kwa sababu kwenye kata imekwenda. Sasa hapo unaposema umepeleka kwenye kata, mimi najuaje kwamba hapa umefanya mawasiliano na kata? Na najuaje kwamba huyu mmewasiliana naye ili aje kulipa? Hakuna mawasiliano ya moja kwa moja yaliyokwenda kwa mhusika. Unanielewa? Hey, mawasiliano ya serikali yanafanyika kwa barua. Simu tunafanya kurahisisha, lakini lazima baadaye document. Sasa hapo ukiniambia mmepeleka orodha na hakuna inayoonyesha barua imekwenda kwenye kata, au nionyeshe basi barua mliopeleka kwenye kata na ile orodha ya kuwataka hawa waje walipie,
Orodha ninayo ofisini.
na barua iko wapi?
Yaani list tu.
Tusifanye kazi kwa mazoea tu kwamba ili mradi tunafurahisha. Hapana, badilikeni. Hatuwezi kumaliza changamoto za ardhi kama hatufati taratibu za mawasiliano pia. Unamhitaji aje alipe. Sasa sisi hapa tunaweza tukasema tunampeleka kwenye baraza adaiwe, kumbe hana hata mawasiliano. Unaenda kubandika kwenye kata, umemaliza. Unampataje huyu? Uwe na ushahidi pia kwamba hata muhusika tumecommunicate naye. Umempigia simu sawa, lakini wapi hata panapoonyesha kwamba nimefanya mawasiliano ya simu? Haipo. Si lazima dokumenti. Kwa hiyo hii mambo mengine tunawalaumu wananchi bure, lakini ni sisi wenyewe hatuna mawasiliano nao mazuri. Tunaelewana? Badilikeni.
Kazi za serikali zinakwenda kwa maandishi, haziendi kwa kufikirika tu. Tendeni.